Msukule ule. Unataka ulete nyumbani dada?
Baba ndo kashasema nini tumpeke nyumbani. Mimi nipinge mimi ni nani? Na ndo kashasema tupeke nyumbani. Bwana hebu twende na wewe. Ah.
Hapana. Kwa dada na wewe umemsupport kabisa yani yule yule yule.
Kinyota, kinyota.
Sasa mdogo wangu,
Dada.
Kwanza umependeza.
As usual.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Nini? Niambie dada.
Unajua tumejiandaa kwa kwenda ile safari. Na unakumbuka jana umeniomba hela?
Ndio dada.
Sasa nakuhakikishia, ukitimiza kile ninachotaka kukwambia, nitakupa mara mbili ya ile hela.
Kitu gani?
Naomba hii safari leo tusiende. Nakuahidi kesho nakupa hela yako tena zaidi ya ulioniomba, na kununulia nguo, na kesho kutwa kwa Kinyota pengine utamuona.
Apia dada.
Kwa pia nini? Kwani unijui dadako mimi?
Unazinguaga siku nyingi.
Nakuahidi. Fanya hivyo.
Sasa nakupa plan. Ukiwa unaenda nje, unakuwa unajisnap pale kwenye maua au getini. Kwenye maua ili usiumie. Pale kwenye maua ndo utadondoka, ndo utalala. Usijiangushe, mimi ndo naenda kumwita nini kutoka nje nikute ushalala. Na mkurupuku dada akija ndo unakuwa umezimia hapo. Kwa hiyo tutakuhangaikia pale, safari inakuwa imekufa, au sio? Dada na, njoo.
Kwani kuna nini?
Nasra dada.
Hebu
Kinyota.
tulia.
Twende.
Kwani kuna nini?
Nasra kadondoka.
Afu wewe.
Haki ya Mungu dada.
Acha upuuzi na kadondoka.
Tulikuwa tunajisnap pale Nasra amedondoka.
Afu acha upuuzi.
Kipindi tunatoka tunaenda nje kujisnap. Amedondoka pale kwenye maua dada.
Hebu acha masiara bwana wewe.
Kazi yako dada ya usiki. Kadondoka mwenzako. Hebu nenda.
Najma. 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 Najma.
Najma! Najma! Wewe una nini?
Najma. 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 Kaamka dada. Ona, usilie sasa dada, naye mkubwa mimi nifanyeje?
Wewe mwache dada mimi.
Kampeta maziwa.
Wala sijui ni nini, kila siku machungu, nikuone tu mbali, moyo unatetemeka.
Yaani Maria kweli hana akili kweli Maria. Ni Maria anafukuza mke ya dunia yule. Mimi Kidawa ndo nampenda hapa kijijini. Mimi nampenda Kidawa peke yake tu eh. Yaani dadangu ana akili nitamfukuza arudi nyumbani, bora arudi nyumbani dadangu ana akili huyu. Mimi nampenda Maria, mimi nampenda Maria. Mimi nampenda Maria, mimi Maria mjinga sana Maria. Mimi nampenda Kidawa, Maria ana akili, anafukuzia mke yangu mimi. Mimi nakuangalia nani hapa? Antia aibu mimi nampenda Kidawa mimi. Nampenda Kidawa mimi. Maria nimfukuza hapa nyumbani. Haiwezekani ya mama ni mjinga.
Hodi. Kaka. Kaka Masangula.
Nini wewe?
Sana kugongea hodi muda wote umekaa hapa. He? Yaani nabisha hodi kule kama mwehu, kama chizi. Kumbe umetulia tu hapa kaka. Eh? Kaka unalia?
Nalala ndio, unaona kuna mimi nalia.
O mimi si unanifanya sioni, macho yangu hayaoni. Haya machozi unayoona kwenye macho yako hayo ni nini?
Mafua amepiga chafya vibaya. Unajua wifi yako kaenda wapi sasa hizi? Unajua?
Ndio kinachokuliza.
Wewe unajua wifi yako kaenda wapi sasa hivi?
Atajua mwenyewe, aende kwao, aende Ngarenaro, aende Chuga, aende wapi, shauri yake.
Yule mtoto wa watu kama ghafla imebuka mkufa kwa hiasa nini kinamfuata?
Mwache afe. Mimi nikajua kakaangu labda unalia kwa sababu umeibiwa pesa, pesa zako za mazao zimeenda, hujafanya vitu vya msingi, unamlilia Kidawa.
Hivi wewe una moyo kweli?
Olewa si ndo unakuwa matawi ya juu? Hapana. Lakini kaka, yule mwanamke wako kibajaji wa kijiji yule. Likemi huni. Kila mwana alelilina, uloliacha kono liagali.
Wala sijui ni nini, kila siku machungu.
Mimi nilipatia. Unajua mimi wakati nakuchumbia wewe nilifunga siku 50. Bila kula bila kunywa.
Uje nikufiche hapa.
Na kuna watu wananionea kele.
Nimeking'atang'ata kidogo.
Kama yule Masangula yule. Yaani kila muda lazima nielezee habari za mke wangu. Naambia wewe vipi eh? Oh, mke wako, mke wako, mke wako, mke wako. Nikamwambia sio tulifunga siku 50 za maombi.
Moyo unatetemeka.
Sasa nataka nitoke. Masangula rafiki yangu si unamfahamu? Ameuza shamba leo. Nikisema nilale hapo, muda wangu siupati. Na sisi ni kawaida yetu ukiuza shamba unampa na mwenzio kidogo. Kwa hiyo nikisema nilale hapo, asubuhi nikiamka mimi masharubu.
Lakini mume wangu.
Umeanza kukunja sura sasa. Na kuaga vizuri kabisa, naenda tu kwa Masangula kuchukua posho na rudi. Tumeshinda wote hapa.
Ndio, lakini naomba usiondoke. Mimi mwenzako leo natamani tu nikae na wewe, yani mimi sitamani hata uondoke.
Nishaanza kuwa mdoli mke wangu. Wewe unakuwa unachekesha chekesha. Wewe unichoki.
Sasa mimi naanzaje kuchoka hivi? Cheki, nimekupikia chakula kizuri, natamani tule wote.
Utaingia kwenye hotpot bwana.
Amna mume wangu, naomba leo tu mara moja, yani siku moja naomba tu nisikilize.
Uone kibaki unafanya nini?
Surprise. Kweli?
Wewe uchelewe Masekibuga, unasikia bado. Bado mimi niko hoi wewe bado. Mimi nabaki mke wangu. Mimi unajua kinachonifanya niondoke. Na kamdomo kako. Unamda unakuwa na kamdomo usiku wa manane. Unaanza kunisimulia matatizo usiku wa manane.
Wala sijui nini.
Liacha kundi akali unaona lililia. Unamlilia kazi gani?
Wewe mbona hujaolewa?
Nakwambia nitakuja kuolewa na bonge la tajiri hapa kijijini. Kila sehemu nitatamba mimi Maria. Jina langu litakuwa juu.
Wewe huyo?
Mimi piskali. Piskali kakaangu, wewe unanionaje?
Mimi pisi kiasi. Wewe pisi, wewe pisi unazijua?
Tuachane na mambo ya Kidawa.
Ushanichanganya moyo kwa hata sielewi hapa.
Kaka, nahitaji kazi ili tuepukane na huu umaskini huu. He? Nielewa? Achana na mawazo ya Kidawa.
We, mbona unanichanganya we vipi?
Mimi nakwambia jambo la msingi unamwaza Kidawa. Kidawa ule kakulisha nini? Nitafutie kazi, nifanye kazi, tuondokane na umaskini. Achana na kuwaza na Kidawa. Kidawa kitu gani?
Kidawa mimi maisha yangu.
Maisha yako.
Mimi kazi nitakutafutia. Lakini Kidawa maisha yangu mimi Kidawa. Wewe hujui ndugu wangu, hujui. Wewe hujui mimi Kidawa maisha yangu.
Kakema kahuni hapo.
Yaani kwanza kitu ambacho hujui mimi Kidawa nampenda kweli. Afuna acha kuongea sana. Kwani saa hizi saa ngapi hapo? Yule alisema saa 4. Ndio muda huu. Tuondoke, mtu mwenyewe anajisikia yule. Fanya tuondoke hapo. Si wewe unataka kazi. Tuondoke huko ndio tunaenda kupata kazi. Alafu tukiondoka hapo tukienda kule uacha tamaa. Yule jamaa wangu mimi namjua yule. Yule mtu wa tamaa chawa. Ana vijisenti senti kidogo. Sasa mimi nakujua wewe na wewe una tamaa wewe. Wewe twende kule ulete mzigo. Ukileta manjegeka kule mimi hapa sifanyi chochote.
Twende bana, masharti kama mganga.
Okay, nkoromea kwa siondoke hapa.
Nyenyuka bana nakuvuta kwangu.
Moyo unatetemeka, nafsi inalia sana, kwa nini wewe ndo
Nafahamu vizuri kabisa Kisima ndo maisha yako na mimi ndo maisha yangu, na kuna mpango nimeupanga mkubwa. Nitatumia jina lako, nitafanya tafrija kubwa kijijini ili kuwanyamazisha kuhusu hili jambo kabisa. Yani limeisha hilo. Siri yako siri yangu. Sawa mkuu. Ah, wote wako sawa na wanakupenda gani nilivyokuambia. Karibu.